Watu walio na ulemavu katika kaunti ya Machakos wanataka serikali ya kaunti hiyo kutekeleza kipengee cha sheria cha walemavu yaani Disability Act ili kuwaruhusu kupata baadhi ya huduma za kaunti. Walemavu hao wanasema sheria hiyo inatoa nafasi ya 5% ya ajira kwao, lakini bado haijatekelezwa. Wakiongozwa na Abdalla Ndarukaria walilalamikia kutozwa ushuru licha ya kauli hiyo ama hali yao. Waziri wa Vijana na Jinsia Sharon Mutua amesema serikali ya kaunti tayari imeunda bodi ya kushughulikia masuala ya walemavu, huku viongozi wa shirika la Blink Kenya Kennedy Siocha akitaka kaunti kuhakikisha majengo na barabara yanazingatia mahitaji ya watu walio na ulemavu.
Chukua na wewe.
We are here at the cycling event in Machakos County.
County ile kitu bado haja implement ni ile mambo ya tax waiver to us persons with disability, bado iko less, bado county kuna vipenge kadhaa wajazifungua kwa macho.
We have gone ahead and revised our PWD regulations that allow for funding of PWD activities and businesses. And in line with the 2025 PWD Act that was recently released, we are going to align our policies to ensure that anything that is captured in the National Act that may not have been envisioned while doing the County Act is catered for and included.
Changamoto ile ambayo iko ni ya kwamba tunaona pia mambo ya barabara ndio inakuwa pia inatakikana tuweke pedestrian roads, pedestrian place ambao walemavu wanastahili kupita.